Najua mlikuwa kwenye majukumu yenu na nimewakusanya hapa kwa lengo moja tu. Nadhani kila mtu anafahamu kuwa mfalme amefanya nini. Kuna baadhi ya maaskari nimeshaagiza waende kwenye himaya, na taarifa nilizozipata kuwa ametoroka kwenye himaya yake. Hivyo basi, kama aliweza kufanya kitendo cha kinyama, basi mimi sitomwacha. Ninachoweza kusema, namhitaji mfalme popote pale atakapopatikana, ila kwa sasa nahitaji wote tuongozane kwenye himaya nikajiridhishe.
Simara,
Ardhi ya kijani iliyotukuka. Unaelekea wapi?
naelekea kwenye jumba la kifalme.
Jumba la kifalme. Inakuwaje unatembea mwenyewe msituni? Aliyekuwa msitu wenyewe ni hatari sana kwako. Haujui kama huku kuna simba na wanyama wengine wakali? Unaweza vipi kupambana nao endapo kama utakutana nao? Tena haswa huku unapoelekea ni hatari zaidi kwako. Oh, nitakupa mlinzi wangu akusindikize mpaka unapoelekea. Kuwa na amani, sawa? Unaweza ukaenda.
Nilopitia yamefika mwisho, manyanyaso na shida nilizopitia.
Umepata wapi ujasiri wa kuja kukaa sehemu kama hii? Tambua hii nyumba huwa haichezewi ovyo kama unavyofikiria wewe. Alafu mwanaume anaruhusiwa kukaa hapa ni mimi peke yangu. Naomba uondoke kabla sijafanya kitu kibaya.
Yale mateso yote nilopitia yamefika mwisho.
Msitu Simba,
Master Said.
Nilikutuma kazi, kwa nini umeenda kufanya tofauti? Sikukutuma kwenda kuua watu. Nani amekutuma uende ukaue? Nilikutuma uende ukaharibu ufalme ambao upo madarakani, na ule kijana aje awe mfalme. Hii kazi ya kuua umeipata wapi? Nani kakutuma?
Nilifanya vile kwa sababu kazi ilikuwa ni kubwa na nguvu zangu mimi ni ndogo. Kwa hiyo niliona kwamba nikifanya vile itakuwa nafuu kwangu.
Kama nguvu zako ndogo, kwa nini hukuniambia mapema? Nakupa nafasi ya mwisho, kamalizie kazi yako. Ukishindwa, adhabu kali juu yako.
naomba nisamehe sana mjomba wangu, nisamehe sana kwa sababu kwa kipindi chote hichi ambacho umeishi nilipaswa kuwa na wewe hapo. Nilipaswa nisimame kama baba, kama mama, kuhakikisha unapata malezi mema na mafunzo yote ya kuishi huku porini kwetu ama katika himaya yetu. Ujue mama yako alikuwa mtu shujaa sana. Ujue kulingana na sheria zetu hapa katika himaya yetu, mwanamke yeyote yule akipata mimba akiwa hajaolewa anahukumiwa kunyongwa. Kwa bahati mbaya au nzuri, mfalme alimlazimisha dada yangu akambaka. Hiyo haikuwa tatizo sana, japokuwa tuliumia sana. Tatizo lilikuja pale ambapo dada yangu alinithibitishia kwamba ni mjamzito. Wanahimaya wote wakalifahamu hilo. Hapo ndipo matatizo yalipoanzia, kwa sababu alitaka kufuata sheria ili dada yangu aweze kunyongwa na kufa, ingali alikuwa ni mjamzito. Mimba yako wewe. Nilipambana kama kaka, lakini kama unavyojua ufalme una nguvu. Dada yangu alifanikiwa kuishi kwa shida shida mpaka alipojifungua wewe. Lakini siku hiyo alipojifungua ndio ilikuwa siku ya udhaifu kwake pia. Wake wa mfalme wakamfanyia fitina mpaka akapoteza maisha yake. Ninachomshukuru Mungu ni kwamba nilipata msaada mrahisi sana. Kuna mama mmoja mwingine ambaye alikuwa mjamzito, na yeye pia alikuwa anafahamu sheria kwamba endapo kama atagundulika basi atauawa. Ikawa rahisi mimi kumshawishi aweze kuondoka na wewe na kuja kuishi huko mbali kabisa na himaya yetu. Nilimshukuru Mungu kwa sababu alikubali na akaondoka na wewe, hali ya kuwa na yeye pia alikuwa mjamzito na hakuna mtu yote aliweza kuligundua hilo. Na hapo ndio ikawa ponea yako wewe pamoja na mimba ya yule mama. Sasa nashangaa nimefika pale nyumbani na kuona uko peke yako.
Sawa mjomba, mimi napenda kukupa taarifa tu kwamba yule mama ambaye uliompa mimi niishi naye, yeye ameshakufa. Tena amekufa, mimi ameniacha sio mdogo sana, nilikuwa tayari nimejitambua. Halafu pale nyumbani mimi siishi peke yangu, naishi na dada yangu, na mimi yule dada ndo atakuwa hiyo mimba ya yule mama aliyokimbia nayo. Kwa hiyo nijitahidi kuishi naye vizuri, japo tulikuwa wadogo, tulijipambania mpaka hapa tulipofikia. Kwa hiyo kwa sasa nashukuru sababu umerudi. Maisha yetu tutakukabidhi wewe. Wewe ndio utakuwa baba yetu na wewe ndio utakuwa mama yetu.
Pole sana. Hakika mmepitia magumu. Kujiongoza wewe na mwenzako aliyekuwa bado wote ni watoto ni jambo gumu sana. Ila tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mko hai na tumekutana tena. Naomba uweze kumuona mwenzako, uweze kumuona yule dada aliyemsaidia dada yangu kipenzi. Maana fika kama amejifungua binti wa kike basi atakuwa amejizaa mwenyewe. Naomba kukutana naye.
Utamwona katika watu ambao walikuwa wakati tamaa kwa ajili ya kufuatilia wewe, akiwemo pamoja na yeye. Japo mimi nilikuwa nimejiridhisha kabisa kwamba wewe tayari umeshapoteza maisha kutokana na maneno ya watu, ukubwa wa makosa ambayo walikuwa wananiambia uliyofanya wewe, pamoja na jinsi ninavyoitambua himaya yetu. Kwa hiyo nilikuwa tena sijipi imani ya kuja kukutana na wewe. Nilikosa kabisa imani ya kuishi kama nitakuwa na mjomba au nitakuwa na mtu mwingine mkubwa zaidi yangu mimi. Nilikuwa natambua kwamba mimi ndio mkubwa, nipambanie dada yangu ili maisha yetu yaende sawa. Japokuwa tulikuwa tunanyanyasika sana. Kuna watu walikuwa wapendi kuona uwepo wetu, na kuna wengine inawezekana walifanya kusudi tu, walitambua kwamba tuna mtu mkubwa sana katika himaya hii, ila kutokana kwamba walikuwa kizimbani, walijua kwamba sisi tena hatutopata msaada. Ila na kukabidhi maisha yangu mjomba, mimi pamoja na dada yangu, kila kitu chetu kitakuwa juu yako.
Twende nyumbani.
Sawa, na mimi tukirudi nyumbani tutamkuta kisharudi.
Yale mateso yote nilopitia yamefika mwisho, manyanyaso na shida nilizopitia.